Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hiyo, vijana wako vizuri na tufanya mazoezi ya mwisho leo hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Kubwa ni kuendelea kuombea hawa vijana wetu, Mungu awazidishie hali waliokuwa nayo, basi kesho waamke salama ili wakatimize wajibu wao kwa ile kazi ambayo tumetumwa na Simba na kazi ambayo tumetumwa na nchi. Kwa hiyo niseme tu kwamba mpaka sasa tumemaliza mazoezi yetu session ya mwisho leo hapa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Alhamdulillah, maandalizi yanakwenda vizuri. Kubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atizidi kutubariki, tuamke salama, kesho tukatimize wajibu wetu.
Kiufundi mchezo wa kesho unaochukuliaje?
Kwanza lazima ujue kwamba tunacheza na mabingwa. Timu zote zilizoko hapa ni mabingwa wa nchi zao. Kwa hiyo kwanza tunawaheshimu kwa hilo. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu ambao ni mabingwa wenzetu kwenye mashindano haya ya kutafuta nafasi ya kuwakilisha kanda yetu tumeyachukua, kwa sababu tunajua hata kwa mashindano mepesi ni mashindano yenye uzito wake. Kwa hiyo na sisi tumeyachukua kwa uzito wake ulivyo. Inshallah kesho kwa uwezo wa Allah tutaanza vizuri.
Kikosi cha wachezaji 24, kuna majeruhi yoyote au kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza kesho akakosa mchezo?
Mchezaji ambaye anaweza kukosekana kesho ni mmoja tu, yule mwanangu anaitwa Josephine. Ana matatizo ya muscles kidogo, kwa hiyo madaktari wameshauri kwamba aanze afanye mazoezi mepesi kidogo kidogo ili tuweze kuona katika mechi zijazo itakuwaje, lakini wengine wote alhamdulillah wako vizuri.